I say, yani unajua ni hasira, ujue ni zaidi ya hasira. Yani ipo siku. Unajua shabiki kwanza hana mkataba pale Yanga. Shabiki yeye anakuja hapa kujitolea kuja kuishangilia timu. Hakuna mkataba, lakini wao wanakaa pale kwa mkataba. Ipo siku lazima pale kiongozi atakuwa ingii mtu pale. Huu ni udhalilishaji ujue. Tutachoka kuongea kwa maneno, ipo siku tutaongea kwa ngumi. Watu wana hasira sasa hivi. Usione watu wananong'ona nong'ona. Angalia sasa hivi ukiangalia hata jezi za Yanga waliovaa. Sio waliovaa nguo za nyumbani wako wengi kuliko wana Yanga, lakini watu sasa hivi kuvaa nguo ya Yanga yenyewe wanaiogopa humo mtaani. Hebu piga mahesabu, mimi hapa narudi vipi nyumbani sasa hivi? Yaani sasa hivi ukipita mtaani wanakuzomea, yani wanakung'onga, wanakupiga finka. Wao wakitoka hapa anajipakia kwenye magari anafunga tinted mwendo. Leo unatamani hata gari lenyewe uondoke nalo, wakija wachezaji hapa alipo. Yaani na wao enda kapande madaladala kama tunavyopanda sisi na wao wazomewe. Mambo ya kipumbavu namna hii. Tushachoka sisi. Mambo gani haya tunaloletiana haya?